Kuzaliwa ni kitu halisi na roho ndio inayozaliwa mara ya pili, na roho hii inapozaliwa kama mtoto mchanga anavyotarajiwa kukua wa kimwili awe mtu mzima, ndivyo hivyo na roho ya mtu aliyezaliwa mara ya pili ni changa kama mtoto mchanga, na ndivyo inavyoitwa mtoto mchanga. Sasa huyu mtoto mchanga katika roho anatakiwa kukua. Katika mifano ya kawaida ya kibinadamu, mtoto anapozaliwa na mama anatarajiwa akue kwa kunyonyeshwa na mama yake. Maziwa ya mama ya kwanza, na hasa ya miezi 6 ya kwanza, yana virutubisho vyote muhimu kwa ajili ya ukuaji wa mtoto huyo kuwa na afya bora katika mifumo yote ya mwili bila upungufu wa aina yoyote kwa huyo mtoto. Hapa ni kwa mujibu wa sayansi ya biolojia. Mtoto ambaye kwa sababu yoyote ile hakupata maziwa ya mama kwa sababu yoyote ile, na wako watoto wengi tu ambao wamepitia uzoefu huo, wanakunywa maziwa mbadala yaliyotengenezwa ili yawe na vitu vinavyoitwa virutubisho vinavyolingana lingana na vilivyomo katika maziwa halisi ya mama. Lakini wataalamu wa afya wanatuambia kwamba viwango vya maziwa hayo mbadala viko chini ya ubora. Na ndio maana kuna kampeni za afya kuhimiza akina mama kunyonyesha watoto maziwa halisi. Sasa inapotokea mtoto hakupata maziwa ya mama, akapata maziwa mbadala, atakuwa kabisa ni mtoto mzima mzuri, lakini katika ubora wa cells zake katika mwili hauko katika vile viwango vinavyotakiwa kama angelikuwa amepata maziwa ya mama. Sasa sitaki kuacha hofu hapo na tamko la kinabii kwa ajili ya wewe ambaye hukupata maziwa ya mama. Ukizaliwa mara ya pili katika roho, Yesu Kristo akakuzaa mara ya pili katika roho, hata mwili wako ulio katika udhaifu wa upungufu wa virutubisho bora ambavyo ulivikosa kwenye maziwa ya mama, Yesu Kristo anarejesha viwango vya ubora katika mwili wako. Ili litimie, nilikuja ili wawe na afya kisha wawe nayo tele. Lakini ni hapo unapokuwa umezaliwa mara ya pili kweli kweli.
Lisilowezekana kwake yeye aaminie. Mungu ni mwaminifu. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana.
Ni wakati wa miujiza ya Yesu Kristo na Askofu Sylvester Gamanywa.
Mvua zitanyesha, mvua za baraka zitanyesha, Mvua ya uponyaji utanyesha.
Kila siku kuanzia tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2023 saa 11:30 jioni hadi saa 1:30 usiku. Vifungo vya magonjwa sugu yaliyoshindikana kwa tiba za kawaida, laana na mikosi, ufukara, kufilisika, kupoteza haki na fursa za kiuchumi, matatizo ya vifungo vya nguvu za majini, mizimu, uchawi, ndoto chafu, vitu vinavyotembea mwilini na sauti masikioni, migogoro sugu ya ndoa na familia, ugumba na utasa. Ni wakati wa miujiza ya Yesu Kristo. Nyote mnakaribishwa.